Aisha Jumwa wa Jinsia na Utumishi wa Umma pamoja na Spika wa Seneti Amason Kingi wamehimizwa na muungano wa wazee wa jamii ya Mijikenda kutumia nafasi zao serikalini kusaidia jamii yao kuimarika. Wazee hao walizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja makabila mbalimbali ndani ya jamii wa Mijikenda katika kaunti zote sita za ukanda wa Pwani.
Lakini kuna watu wengine hivi sasa wanaunda vikundi, yani kututenganisha sisi Mijikenda kusudi wapate kututawala, na sisi tumekataa. Na wale ndugu zetu Mijikenda waungane na sisi kwa hali na mali kusudi tutetee hii mkoa wetu wa Pwani. Vizazi vinavyokuja vijue ya kwamba wazazi wetu ambao ni Mijikenda wenzetu wamefanya jambo ambalo ni la msingi. Sisi tunataka maendeleo na rais wetu atuzingatie sana, atuweke mstari wa mbele kama vile anavyo juzi alivyotembea Kisumu akakaribishwa vizuri, na wenzetu kule Kikuyuni vile vile aliwatembelea pia akawaonyesha vizuri. Lakini sasa hapa kwetu alikuja, lakini waliokuingia pale waliojifanya watu wa mbele mbele sio original ya Mijikenda Kaya Elders Association.
Wanajamii hao wametoa wito kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nassir kuteua wanamijikenda zaidi katika serikali yake. Tsuma Nzai, mratibu wa muungano wa kaya ya Mijikenda, alisema kwamba jamii hiyo ni lazima inufaike na rasilimali za serikali ya kitaifa na ya kaunti. Gavana Nassir katika uteuzi wa mawaziri wa kaunti katika serikali yake alimteua msaidizi wake Francis Foleni Thoya ambaye anatoka jamii ya Mijikenda kama katibu wa masuala ya mazingira.
Umoja wa Mijikenda. Kama mnavyojua saizi kuna janga la njaa. Wamijikenda wenzetu kule chini wanaumia, na ile ni ukosefu wa uongozi bora. Kwa hivyo ile tumelijadili na tukasema kufikia saa hizi tutataka zile nafasi zetu ambazo ni muhimu, kama ni poti ile 30% iweze kufikia na zile kampuni zote ambazo ziko katika mkoa wa Pwani, ili tuweze kusaidia hata wale wenzetu ambao wanaumia njaa.
Nzai aliongeza kwamba katika mkutano huo waliafikiana kusaidia katika uhifadhi wa mazingira, jambo ambalo linaambatana na azma ya Rais William Ruto ya upanzi wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2030. Kiongozi wa vijana katika muungano huo wa viongozi wa kaya ya Mijikenda Nguma Charo alimpongeza Rais Ruto kwa kuwateua Jumwa, Mvurya na Kingi kwenye serikali kuu. Hata hivyo, aliwakumbusha viongozi hao kuhakikisha kwamba licha ya kuwa wao ni viongozi wa kitaifa, wanastahili kukumbuka kuleta maendeleo katika maeneo wanapotoka.
Kwanza napeana shukurani kwa Mheshimiwa Rais vile alivyofanya kuteua wale vijana wetu watatu, kwa ile spika na yule Mvurya na Waziri Jumwa. Na hapa Mombasa pia tukapatiwa yule msichana wetu Miraja, nominated senator. Alifanya jambo la maana, alitutambua. Lakini sisi tumekuja hapa, hawa waliteuliwa kwa sababu ya wananchi, si kwa sababu ya kibinafsi. Tumekuwa na uongozi hapa miaka mingi sana. Tumekuwa na kina Katanangalo akiwa mawaziri, lakini hivi tunavyozungumza, pamoja na kwamba vijana wetu walikuwa na nyadhifa kama sasa, bado tuko na shida za ardhi, ukosefu wa ajira, mambo mengi ambayo tumeyakosa na tulikuwa na nafasi. Ombi letu ama mwito kwetu sisi kama viongozi wa kijamii ni kwamba nyinyi vijana ambao mlipatiwa kazi, spika, Waziri Mvurya, Waziri Jumwa, mko hapo kwa sababu ya kusaidia, mko kitaifa, lakini mwamba ngozi huvuta wapi? Kwao.
Pia aliwahimiza kufanya mkutano wa pamoja na wanajamii, akisema kuwa kuna haja ya kuangalia jinsi wakazi watafaidika na nafasi hizo katika serikali. Wakati huo huo, alitaja kwamba kuongeza nafasi za ajira katika eneo hilo kutapunguza idadi ya wasichana wanaoelekea katika mataifa ya Uarabuni kutafuta nafasi za ajira, ambapo wengi hudhulumiwa na hata wengi zaidi kufariki mikononi mwa waajiri wakatili.